Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwonekano hii, wewe unaponaje hapo?
Mm. Unajua bana, aisee, kikweli inaonyesha kwamba utofauti wa watu ambao wenye pesa na watu wasiokuwa na pesa.
Eh, mm, eh, eh, eh.
Yaani zile harusi za watu wenye pesa ndo kama hizi za kina Diamond au za dadake na Diamond.
Kweli
Ile familia inaonekana Madale pamebadilika bana.
Madale pamebadilika, pamekuwa Marekani ghafla.
Kweli ni hatari sana.
Aisee, ile siku ambayo watu wengi tulikuwa tunaingojea kwa hamu ni leo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020. Esma Platnumz, dadake Diamond Platnumz au Esma Nasibu anaitwa Esma Abdul.
Nesma Abdul.
Esma Abdul leo anaenda kufunga ndoa na Okonko. Sasa huo ni mwonekano na hizo ni picha kama 100 hizi, yaani picha kama 200 hivi tumeamua zote kukusogezea uangalie tu muonekano wa pale hivi nje, jinsi ambavyo makocha yamepangwa, jinsi ambavyo watu walivyo, watu nini, pambe unajua zile mm,
Mm. Yeah. Nini watu atakapokaa Esma na mume wake. Yeah, of course ni hatari. Unajua shughuli imeanza saa 8, toka saa 8 kamili pale wapo watu wa dua, wapo watu wa nini kaswida wanapiga pale.
mm, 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 mm.
Yaani pale ni amsha amsha sasa hivi. Mondi bila kukosa bana.
Ah, Mondi nimemwona yuko na Zuchu bwana, kapendeza, amevaa vazi fulani hivi la kishehe
Mondi yupo na Zuchu kapendeza bana. Ya, alafu na naona Zuchu naye katokelezea. Unaona sasa hivi kila sehemu wapo wawili wawili hao.
eh. Ya, bwana mimi nashindwa kuelewa bwana, Zuchu na Diamond vipi?
Washangaa bi nani yule ni Khadija Kopa.
Eh.
Shangaa kamtunuku Diamond. Chukua tu mwanangu mlee.
Oh, unachanganyikiwa nini? Wewe haya mambo yapo bwana.
Unaona sasa hivi kule kwenye I Am Zuchu walikuwa wawili watoka, yani kwa sababu Zuchu yuko single hana mshikaji, kwa hiyo aliweza kuingia na bosi wake Diamond.
Eh. Mm. Mm. Kweli, kweli.
Na leo pia tumeweza kuwaona, unaona kama unavyo wako wawili wameingia tena wawili fulani hivi, yani kama mke na mume hivi, lakini ni mke na bosi wake.
Eh. Wamepiga mavazi fulani hivi ambayo ni amazing nini. Eh, sasa sehemu ambayo wanaelekea ndo hiyo ambavyo unaiona maandalizi yako hivyo.
Yeah, ni hatari sana kiukweli.
E bwana, kumbe unajua toka jana bwana tuliweza kuwaletea wana 2gether kuhusiana na jinsi ambavyo Esma Platnumz alikuwa anapamba nywele zake, jinsi ambavyo alikuwa anajiandaa, unajua zile.
Watengenezwa
Kumbe bwana hata kule pia maandalizi alikuwa anafanyika, ukumbi umepambwa, umekuwa ni hivi hapa ni ukumbini nyumbani, ni Madale pale nyumbani.
ilikuwa ni hatari sana. Pale ni Madale. Pale ni Madale, yani pale unaambiwaga ni kila kitu. Yani wanakuambia kwenye pale kwa Diamond, kwa mama Diamond, kwa event yote akiamua kuifanya inafanyika pale.
Mm.
Yaani kubwa, yani iwe party gani nini, kwa sababu Diamond anakuambia mimi hakujenga nyumba ya kujibana bana.
Pale pale. Mm. Eh.
Alijenga nyumba kwa sababu ni ya star, ni ya mamake na ni ya mamake, ni mwanae ni star mkubwa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo unaweza kufanyika party yoyote pale kwake. Ndio maana tunapaka sifa pale mle ni ndani, yani pale unaona pale hivyo nini mapicha picha nini, pamebadilika sana kikweli.
Kwa hizi zote hizi ni ndani mle mle. Mm. Pamebadilika ise, yani ukiangalia hapa maviti manini jinsi ambavyo amepangwa Mama Dangote ne kuanzia jana Mama Dangote alikuwa na vibe la hatari.
Jana naambiwa ilikuwa ni usiku wa hinna, sio wanaita usiku wa hinna.
Usiku wa ina. Mm.
Wanapakana hinna sijui watu wa Kiarabu au si watu Ya, ulikuwa ni usiku wao jana ule.
Sikupakwa ina. Ni usiku wa ina. Naona hapo watu wamejiandaa bwana, wanapiga kipunga nini?
Watu wana sivyo ni hapo ilikuwa ni dua. Kaswida pamoja na dua.
Okay. Okay, sawa kabisa. Hapa naona watu wako kwenye dua au wanamwombea bwana inshallah Mwenyezi Mungu ya akakujalie utulie kwenye ndoa.
Ya, wanamwombea ya Mwenyezi Mungu akubariki uwe. Ya.
Sasa Esma utulie.
Ya. Utulie kabisa maana maandalizi
Hapa ni hivi ni nini hivi? Sijui vitenge.
yani yani hatari bana.
Sijui ukumbi wa nini huu. Jamani.
Pale kumbe ni hatari. Unacheka hapo kwa chini, hapo chini kuna zulia limeandikwa ni M na MC ni nini pale? Hiyo ni naona kama vile ni Esma na Msizwa.
Hii ni M na E. Esma na Musizwa.
Hatari sana kikweli, ni bonge la party. Yaani ndio hivyo.
Hapa hivyo naona Wasafi TV wameposti na kusema kwamba sehemu nyingine ya muonekano wa kuvutia wa ndani hapa Madale ambapo inafanyikia maulidi ya Haya
Ya Haya Esma.
pamoja na Esma Platnumz kuelekea siku ya harusi yao tarehe 1 Agosti. Kumbe leo ni maulidi.
Na hapo kumbe leo ni maulidi.
Kumbe harusi bado.
Sasa kama hivi ndo hatari. Tutakufa sisi jamani.
Huyu hapa anasema kwamba wakaja tena akasema kwamba kila kitu kinaonekana kinachoonekana eneo hili kinavutia kutokana na kupambwa kwa urembo na rangi ya kuvutia.
Jamani. Hatari sana. Of course.
Sehemu ya mwonekano ndani ya eneo hili inapofanyikia maulidi ya Haya pamoja na Esma Platnumz hapa Madale.
Yeah, okay.
Yahaya unaishi wapi?
Tukia Ya haya ameopoa.
Yahaya we.
Tuko hapa Madale. Ni hatari sana.
Unaona? Ukiangalia hapa sehemu zingine kama hapa hivi ni viti hivi au sio?
Ya, itakuwa.
Anasema kwamba hii ni sehemu ya mwonekano wa sehemu nyingine Inapofanyikia maulidi ya Yahaya pamoja na Esma Platnumz hapa Madale.
Hapa Madale.
Usikose kutazama maulidi hii ndani ya Wasafi TV. Hapa naona hapa mavitu vitu manini.
Muonekano wa ndani huo.
Jamani.
Hapo si ni meza si.
Hii sijui ni kitanda sijui.
Tutachanganyikiwa.
Anasema muonekano wa ndani unaovutia uliopambwa na rangi nyeupe na ya dhahabu katika eneo hili ambapo maulidi ya Esma na Yahaya inafanyikia. Naona hapa sehemu zingine kama vile sehemu fulani ya Pemba Pemba.
Muonekano wa nje huo.
Utazania kule Indi Indi kule. Naonaga muonekano kwenye video tu.
Hatari sana big time. Yeah, of course.
Lakini leo unaweza kuona live kabisa muonekano wa nje wa sehemu inayovutia itakayofanyika maulidi ya Yahaya pamoja na Esma hapa Madale ambako limenakshiwa na rangi na mapambo ya kuvutia ili kuhakikisha tukio hilo linakuwa na kumbukumbu na kukumbukwa na watu.
Yeah.
Anasema kwamba usikose kutazama Wasafi TV.
Yeah.
Bwana, hizo ni moja kati ya hatua sehemu mbalimbali ambazo tumeamua tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether ili uweze kujua kwamba ni kwa vipi ambavyo wamejipanga ili kuhakikisha kwamba tukio linaenda sawia, tukio linaenda poa kabisa na kila mmoja anafurahia kuliona hilo tukio.
Yeah, of course. Kweli.
So leo ni maulidi na tarehe 1 itakuwa ni ndoa rasmi.
Kwa itakuwa ni hatari kama ndo haya tu maulidi, yani ni maandalizi tu madogo, lakini imekuwa leo naomba ni watu wa karibu na ndugu tu.
So itakuwa ni hatari sana. Tu.
Kwa leo ambao ndo wale, lakini leo
Sasa siku ya harusi yenyewe sasa ndo mchanganyikeni, kufa mtu, jogoo kusimama, kula mtu mpaka kupasuka tumbo.
ya ni hatari. Hiyo siku unatembea na magnesium kopo zima. Yaani tumbo likijaa tu na kushusha vidonge hata 15 chakula kinayeyuka chenyewe hapo unaendelea kula. Kwa hiyo ni moto juu ya moto, fire on fire.
Moto juu ya moto.
Yaani fire on fire.
Mimi nilikuwa najiuliza kwamba unajua kwenye endapo Mungu labda yani tumbo letu ile angekuwa na balance matumbo kwamba unakula chakula labda unakaa siku 3, ukipata chakula kingi unapiga hata siku 5 au cha mwezi.
Yeah. Nasikilizia. Kwamba kwenye harusi kama ya maulidi unapiga hata nikale chakula cha mwaka mzima.
Sasa kwenye harusi kama ya Maulidi unapiga
Unapiga alafu unatulia.
unapiga chakula yani unapiga mageneza unapiga
Unasikilizia tena tukio tena jingine. Na kweli ingekuwa na sound sana.
Unaona sound eh?
Sana sana sana. Watu sio wanasumbuka na mambo ya kula tena kwa sababu asili watu wamekamia show asipa watakula kwa hasira.
Kweli?
Unajua wanaopiga dufu au kwanza sio wale watu wa dua wanapiga mwisho wa siku wanalenga msosi. Unajua kula ni lazima pale kwamba suna hii. Suna hii.
Shehe tupige menu shehe.
Piga hiyo muda wa makuli shehe. Hii ni sunna shehe, lazima kila mtu alikula. Usiogope. Acha kula kianaume.
Leo akina nani wakazoa?
Wale wa bwana lazima akitokea pia watu watakimbia, watakuwa wanamwangalia mara mbili mbili.
Da, bwana, si tusiongeaje sana, endelea kuburudika na muonekano huo wa nje na ndani pia katika sehemu hiyo ya Madale ambako leo kutafanyikia hiyo party. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.